Karibu tuangazie nyota ya Punda dhidi ya nyota ya Mashuke. Moto wa haraka unakutana na udongo wa utulivu. Hapa tutaangazia mapenzi, kazi, afya, tabia na changamoto. Awali ya yote ni kuombe usubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili uweze kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Karibu katika somo la leo. Punda ni nyota yenye asili ya moto anayeongoza kwa kasi, ujasiri na nguvu ya kutaka kila kitu sasa hivi. Mashuke ni nyota yenye asili ya udongo anayependa mpangilio, utaratibu, usafi na uchambuzi wa kila kitu. Huu ni muunganiko wa kasi dhidi ya uangalifu. Mmoja anakimbia mbele, mwingine anapanga njia kwa makini. Je, wanaweza kuendana au ni kama maji ya mvua juu ya moto? Hapa tutachambua kila kipengele kwa kina zaidi. Tukianza katika mapenzi, Punda anapenda mapenzi ya haraka, yenye msisimuko na uamuzi wa papo hapo. Mashuke anapenda mapenzi yenye msingi, yaliyojengwa kwa imani, uchunguzi na umakini. Wanapokutana, Punda huvutiwa na unyenyekevu wa Mashuke, Mashuke huvutiwa na usubutu wa Punda anayemtoa kwenye mipaka yake. Lakini changamoto ni Punda anapenda kujaribu haraka, Mashuke hutaka uhakika kwanza. Mashuke anaweza kumwona Punda kama mwenye papara au asiyefikiria. Wakiweka mawasiliano na kusikilizana, Mashuke atamfundisha Punda kuhusu subira, Punda atamfundisha Mashuke kuhusu ujasiri na kuriski kidogo. Mahitaji yao ni tofauti, lakini wanaweza kuelimishana na kukua pamoja. Tuangazie kazi na biashara. Punda anachukua hatua hata kabla ya mipango kukamilika. Mashuke huandaa mpango, anapenda ukamilifu na hapendi makosa ya haraka. Katika kazi, Punda analeta msukumo na usubutu wa kuanzisha miradi mipya. Mashuke analeta nidhamu, hesabu na ufanisi katika utekelezaji. Wanaposhirikiana, Mashuke anaweza kuzuia makosa makubwa ya Punda. Punda anaweza kumtoa Mashuke kwenye woga wa kushindwa. Changamoto kubwa ni pale Punda anapochoshwa na ukosoaji wa Mashuke, Mashuke anapochoshwa na ukosefu wa mipango ya Punda. Wanaweza kufanikisha mambo mengi ikiwa kila mmoja atathamini mchango wa mwenzake. Tuangazie afya na mtindo wa maisha. Punda anapenda mazoezi ya nguvu na kusisimua kama kukimbia, gym au michezo ya ushindani. Mashuke anapenda kujua alichokula, kupima afya mara kwa mara na kuwa na utaratibu wa kiafya wa kila siku. Katika maisha, Mashuke anaweza kumfundisha Punda kuhusu ulaji bora na kujitunza kwa undani. Punda anaweza kumtia moyo Mashuke kujiongeza kwenye shughuli za kimwili. Changamoto, Mashuke anaweza kuwa na stresi kwa sababu ya ratiba isiyopangwa ya Punda. Punda anaweza kuona Mashuke anakazia sana mambo madogo. Ni tofauti zinazoweza kusaidiana wakifungua mioyo yao. Tuangazie tabia na changamoto kwa nyota hizi. Punda ni mwenye papara, msema kweli na huamua kwa haraka bila kusubiri. Mashuke ni wa kujiuliza, hupenda kutumia muda kutafakari kabla ya kuchukua hatua. Wanaweza kusaidiana. Punda anaweza kumtoa Mashuke katika mzunguko wa mashaka. Mashuke anaweza kumfunza Punda uzito wa maamuzi. Changamoto kubwa, Punda anaweza kuhisi Mashuke anampunguza kasi yake kwa visingizio vingi. Mashuke anaweza kuumia kwa sababu ya maneno ya ghafla kutoka kwa Punda. Urafiki wao upo, lakini unahitaji uvumilivu wa kiwango cha juu na mawasiliano ya kina. Wana tofauti za msingi, lakini kila mmoja ni mwalimu wa mwingine. Punda na Mashuke ni watu wa dunia tofauti, lakini kwa pamoja wanaweza kujifunza subira na mipango, kupata nguvu na msukumo wa kuishi kwa ujasiri. Wanapoweza kuaminiana, Mashuke humfanya Punda kuwa bora zaidi kwa nidhamu, na Punda humfungulia Mashuke dunia mpya ya ujasiri na msisimko. Uhusiano wao si rahisi, lakini wa kipekee, wenye uwezekano wa kuzaa mafanikio makubwa kama kila mmoja atakubali kukua. Je, wewe ni Mashuke au ni Punda? Umewahi kupenda nyota hii nyingine na ilikuwaje? Fuatilia mfululizo wetu wa nyota. Kila wakati tunakuletea ulinganifu wa nyota kwa kila kipengele.
Like, comment na subscribe kwa sababu nyota yako ina ujumbe mkubwa kwako. Mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema vipindi vyetu vinavyokuja. Asante na kwa heri, bye bye.